Jamani, mapenzi ni raha. Hasa ukipata mtu ambaye anakupenda, anakuthamini, anakuheshimu na anakujali. Na mapenzi mazuri ni yale ambayo tu yana happen automatic. Lakini ukiona wewe kwenye penzi lako unapambana, yani una struggle ili yule mtu uwe aweze kukaa, siweze kumkeep huyo mtu, hamna upendo. Penzi lolote ambalo ni la mapambano huwaga halidumu jamani. Mapenzi huwa yana happen automatic. Stop wasting your time kusema kwamba unapambania penzi, si unampambania mtu. Acha kupoteza huo muda. Acha upendo wenyewe ujitokee natural. Acha upendo uhappen automatic. Yani don't force somebody to love you. Don't force somebody to accept you. Kama mtu hakupendi ni hakupendi tu. Kama mtu anakupenda ni anakupenda tu. Na watu wengi ambao mmeforce upendo ndo wale ambao mnaishi kwenye manyanyaso mazito, kwa sababu mtu hana upendo na wewe, ni wewe ndo unaoforce. Kwa hiyo atakuendesha tu anyhow namna ambavyo anataka, na wewe utafanya kwa sababu you want to keep that person or that guy. So stop wasting your time, stop wasting your energy kwenda kufightia penzi. Liache au ache upendo ujifightie wenyewe. Upendo ukijifightia wenyewe utaishi maisha ya amani sana. Ndio maana mwanamke yoyote anayependwa na mwanaume anaishi maisha ya raha sana, kwa sababu mwanaume atakuwa anafanya vitu hasukumwi, haambiwi, atafanya kwa sababu ya upendo alionao toward that girl. Lakini ukiona wewe umempenda mwanaume, mwanaume atakuendesha sana. Ndio maana tunaambia jamani, acheni upendo flow wenyewe. Yaani acha upendo ujiendeshe unavyoona wenyewe, lakini ukiforce madhara yake ni makubwa sana. Acha akupende mwenyewe, usiforce.